Wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tuna furaha isiyokuwa na kifani, furaha bila ya kiasi wala basi, kwani tunaye mgeni adhimu, muhimu na adimu, naye si mwingine ni mmoja wa mashekhe wakubwa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Ni mmoja katika madai wakubwa wanaolingania dini yetu tukufu ya Uislamu Tanzania na nje ya Tanzania. Ni shekhe wetu Sheikh Hamza Mansur kutoka jijini Mwanza. Allah amhifadhi, amlinde na ampambe kwa siha na afya njema, yeye pamoja na sisi. Khutba ya shekhe ni nzito sana, kwa sababu shekhe alikuwa akiishi na dhambi ya kwanza kutendwa duniani, ulimwenguni, tangia Allah aumbe, gonjwa la hasad. Na shekhe ametuambia gonjwa hili lilianza huko mbinguni, na mtu wa kwanza aliyeanza na gonjwa la hasad ni baba lao Iblis al-la'in la'natullahi alayhi. Pale alipokuwa akizunguka mbinguni akiangalia Allah anaumba kiumbe, baba yetu Adam alayhi salam, akawa anapita pita katika mitaa hiyo huko mbinguni, anamcheki, anatazama huyu anayeumbwa ni nani. Alipogundua kwamba kiumbe hiki Allah anakiumbia tumbo, atakuwa ana tumbo, bimaana atakuwa ana kinywa cha kupenyeza chakula na kupeleka tumboni. Iblisi akasema basi hawa nitawaweza na kizazi chake, madama watakula. Tofauti na malaika, mkono hauendi kinywani, hawana matamanio. Hawa wanaumbiwa na matamanio na msosi, hao nitawaweza mimi. Adam alipomalizika kuumbwa haya, Allah anatoa agizo, msujudeni Adam malaika wote, na wewe Iblisi msujudie. Akaanza kugoma. Kwa hiyo gonjwa la kwanza hilo, wa kwanza kuleta hasad ni Iblis, na wa kwanza kuhusudiwa ni baba yetu Adam. Baada ya hapo sasa, Kabil na Habil, baba mmoja mama mmoja. Kwa nini mwenzangu Allah apokee sadaka yake asipokee ya kwangu? Kwa nini yeye akubalike mimi nisikubalike? Kwa nini lake limekubaliwa langu halijakubaliwa? Hasad. Shekhe, kwa kweli sina uwezo wa kutia taaliq khutba yake, lakini nimsindikize kwa sababu ni mgeni wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu. Yani Sheikh Hamza amevuka katika, mimi na yeye tumevuka hatua kuwa marafiki, ni ndugu. Ananituma wakati wowote na mimi namtuma wakati wowote, na ni katika mashekhe wachache nao wajua mimi ambao wana nafsi safi. Wallahi, sio kila shekhe ana nafsi safi, tunajuana wenyewe. Mimi hapa nilipo nikiwa na jambo nasema shekhe fulani analiweza, huwa najiuliza mara mbili bila atanikubalia. Lakini Sheikh Hamza ni miongoni mwa wale ambao huwa sijiulizi mara mbili. Akhui na moja mbili tatu limepita. Sisemi wallahi kwa sababu yuko mbele yangu. Sasa mimi niongezee hadithi moja tu, kwa sababu ili tatizo Bwana Mtume anatuambia tatizo hili halikuwa la kwetu, gonjwa hili halikuwa la kwetu, maradhi haya hayakuwa ya kwetu. Huko nyuma as-salaf as-salih, masahaba wenyewe kwanza walikuwa hawayajui haya mambo. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi Az-Zubair ibn al-Awwam anasema, dabba ilaykum da'u al-umami qablakum, Allahu akbar. Shehe, unaniwekea usiku, unanipunguza spidi shehe. Kigai kishapamba moto ujue hapo. Bwana Mtume anasema dabba ilaikum daul umami qablakum, tayari yamekwisha jipenyeza kwenu maradhi ya nyumati zilizopita. Tayari mmekwisha fikiwa na magonjwa ya nyumati zilizopita. Maana yake hayo hayakuwa ya kwetu, ama sio wazee wangu? Kisha akaweka wazi magonjwa mawili yatakayotutafuna, maradhi ya aina mbili yatakayotutafuna. Akasema gonjwa la kwanza alhasadu, hasad, husda. Husda nini maana yake? Ni tamani zawali ni'mati ala akhik, ni kutamani mwenzako aharibikiwe, asifanikiwe. Hapa kila mtu anaijua nafsi yake. Ni mara ngapi nafsi yako inakereketa, inapata joto unaposikia mwenzako kafanikiwa? Ni mara nyingi. Maana yake wewe ni hasidi, utake usitake. Roho ikikuuma baada ya kuona au kusikia kuna kheri, kuna mafanikio kapata fulani Muislamu mwenzio, we roho ikakukereketa, wewe una dalili na alama za hasad. Ni kutamani mwenzako aharibikiwe, aondokewe na neema alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume anasema magonjwa mawili yatahama kwa Mayahudi na Manasara, yatajipenyeza na kuwaingilia nyie Waislamu. Gonjwa la kwanza, gonjwa la hasad. Gonjwa la pili sasa ndo Mtume kuonyesha hilo ni baya pia, kalifafanua zaidi akasema walbaghdau, na chuki. Leo Waislamu wengi nafsi zetu sio safi, nafsi zina chuki. Mtu anamchukia mtu, hakumnyang'anya mke, hakumuibia kitu, hajakuulia mzazi wako, unashangaa tu anamchukia tu, akiulizwa basi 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 gani? Mwendo kasi, daladala za kwenda mikoani, basi gani? Roho za basi basi tu. Mtume anasema gonjwa la pili albaghdau, gonjwa la chuki. Kisha akasema walbaghdau hiya alhaliqatu, na gonjwa la chuki. Unachukia tu Muislamu mwenzako, kwa nini kavaa vizuri? Kwa nini ana gari nzuri? Kwa nini ana nyumba nzuri? Kwa nini kafanikiwa na duka? Kwa nini anaupiga mwingi kimaisha? Sheikh anasema badala sisi kuhusudiana kidini, kwa nini amefanikiwa kuwa na sunna ndevu, mimi nimekosa? Kwa nini Sheikh ana nuru kuliko mimi? Kwa nini sijida yake imetoka haraka kuliko ya kwangu? Kwa nini anafunga kila Jumatatu na Alhamis? Sisi tuna maendeleo ya kidunia dunia. Sasa Mtume anasema gonjwa la pili ni gonjwa la chuki. Kisha akaifafanua akasema albaghdau hiya alhaliqa, na gonjwa hili, tabia hii ya chuki, chuki binafsi ya Muislamu kuwa na chuki na Muislamu wenzake, mimi Muhammad naiita hiyo ni kinyozi. Kisha alivyokuwa fundi kafafanua akasema la aqulu tahliqu sha'r, sisemi kwamba kinyozi huyu au kifaa hiki ndio kile kinachonyoa nywele. Subhanallah, ni bora kinyozi anayenyoa nywele zako kuliko kinyozi huyu aliyetajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema walakin tahliqu din. La ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah. Lakini hii tabia ya chuki binafsi, mimi nasema, mimi Muhammad nasema hii ni kinyozi, sio kile kifaa kinachonyoa nywele za watu, bali hii ni kifaa maalumu kinachonyoa dini nzima ya mtu. Muislamu mwenye tabia ya chuki anachukia Waislamu wenzake, anachukia jirani yake, anamchukia mfanyakazi mwenzake, anamchukia mpaka ndugu yake wa damu, anachukia mpaka kiongozi wake wa dini, ambaye bila ya kiongozi wa dini swala hazitimii, khutba ya Ijumaa hakuna swala ya Ijumaa.
Kila kitu ni mashekhe ndio wanasimamia, Allah akashawachagua, anachukia pia. Bwana Mtume anasema huyo bye bye, kwaheri kwa nana, dini ya hana imekwisha nyolewa siku nyingi. Nani kanyoa? Tabia yake ya chuki imemaliza dini yake. Sasa Sheikh Hamza, kwa sababu sisi watu wa Temeke huwa tunaitana kwa makabila ya kwetu, mimi huwa wananiita Mzaramo kwa sababu ni mzaliwa wa Temeke, naishi Temeke, na wewe wanakuita Msukuma kwa sababu mtu wa Mwanza. Nakupa mifano sasa ya watu wa Pwani, roho hii ambayo leo tunaizungumzia. Wadengereko wanaita roho ya Kwakele. Hebu sema Kwakele. Roho ya Kwakele Waislamu wengi tunayo. Wazaramu wenzangu wanasema ni roho ya Nzopata. Hebu sema Nzopata. Na kuna msemo huwa nao mtoto wa Temeke tu, Sheikh Nurdin Kishki peke yake, inaitwa roho ya kisokoro kwinyo. Hebu sema. Waislamu wa zama hizo roho hizi ndio zimejaa. Hizi roho tatu hizi, Kidengereko, Kwakele, Kizaramu, Nzopata, kikikishki nini, kikishkikishki, kisokoro kwinyo, roho ya kupinda. Na Sheikh hapa katupa aya ya Qur'ani, peponi atakayetoboa akaenda peponi siku ya Kiyama ni wale watakomjia Allah ile hali nafsi zao ni safi. Waislamu tubadilike, tupendane. Namaliza niseme moja la mwisho, afu niseme shekhe tutakuwa naye wapi, maana mihadhara yake inaendelea mpaka Jumapili inshallah. Mfano tu, na hili sikulipenda kulizungumza na ni muda mrefu sana nimekaa kimya, na pengine Ijumaa ijayo nitazungumza, lakini nitazungumza neno moja, sitozungumza maneno mengi yanayo.